Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Jarir bin Abdillahi radhiyallahu anhu anasema, kunna julusa inda nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tumekaa katika kikao cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idh nadhara ila alqamar, alipokuwa akiutizama mwezi, lailatal badr, mwezi uliokamili, yani full moon. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar, kwa hakika nyinyi mutamuona Mola wenu kama vile mnavouona huu mwezi, yani siku ya Kiyama. La tudhamuna fi ruyati, hamtosukumana, hamtominyana, hamtopata tabu katika kumuona kwenu. Fa in istata'tum an la tughlabu ala salati qabla tulu'i shamsi, basi ikiwa mutaweza kuhakikisha ya kwamba hamukosi, mnahifadhi swala ya kabla ya kuchomoza jua, yani swala ya alfajiri, wa salatu qabla ghurubi shamsi, na swala ya kabla ya kuzama kwa jua, yani swala ya alasiri, fafalu, basi fanyeni. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inayo mambo mawili muhimu sana kwetu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza kuhusu watu wa peponi, watu ambao ni watu wema, Allah atujalie katika hao, kwamba watu hawa watamuona Mola wao siku ya Kiyama kama vile ambavyo watu wanauona mwezi duniani, kwa maana ya kwamba mwezi mtu hapati tabu kuutafuta, haminyani, asukumani na mtu, hakuna hebu nione. Watu wote, kila anayeinua macho yake juu anauona mwezi. Kwa hivyo kila mtu pale atakapokuwa katika sehemu yake peponi, akiinua macho yake atamuona Mola wake kwa raha zake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuhimiza ya kwamba tuhakikishe kwamba tunazihifadhi swala zetu, hatuzikosi kuziswali kwa wakati wake. Hasa akatuhimiza swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Hii ina maana ya kwamba katika ishara kubwa ya kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale watakaomuona Allah subhanahu wa ta'ala wenye sifa kubwa ni wale ambao watakuwa ni wenye kuzihifadhi swala zao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuzihifadhi swala zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kumuona yeye siku ya Kiyama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.